Lakini viongozi wengine wa vyama vya kisiasa mlioko hapa, namuona mzee wangu wa Tadea pale, lakini pia na viongozi wengine wa Chadema mlioko hapa, wazee wetu maarufu, lakini pia wanakwaya, viongozi wa vyama vya msingi, lakini pia viongozi wa taasisi za kifedha, mabenki, nimeona manager ya CRDB na wengine mliopo hapa, lakini pia wakuu wa shule na watu wote ambao tumejumuika hapa, mashehe wa kata na viongozi wa madhehebu mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, lakini na vyote vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Tunatoa shukrani hizi kwa sababu nyingi, lakini kwa uchache tunashukuru Mungu kwa neema ya uhai, lakini tunashukuru Mungu kwa neema ya afya njema, lakini kipekee kabisa na kwa mapenzi makubwa tunashukuru Mungu kutukutanisha hapa, na kwa hakika mpaka kufikia muda huu tumefanikisha jambo ambalo tulikaa tukalipanga na leo tumelitekeleza hapa. Ndugu zangu, jambo la pili, nizitoe salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Anawasalimia sana na alitamani sana yeye mwenyewe kuwepo hapa, na labda niwaambie wazo hili la sisi kukutana hapa alibuni yeye, alafu akawaita viongozi wa dini kwa pamoja na makundi mbalimbali, viongozi wa kiserikali, lakini pia viongozi ambao ni wawakilishi wa makundi mbalimbali. Tulikuwa tunawakilisha wafanyabiashara, lakini watu wa Runali kwa niaba ya viongozi wa AMCOS, lakini na watu wengine. Tulikaa kwa pamoja tukajadiliana, tukaona iko haja sasa sisi kama wananachingwea kwa pamoja siku ya leo, ikiwa tumehitimisha siku 21 za maombolezo ya kipenzi chetu hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli, tutakaa hapa kumwombea Mungu amlaze roho yake mahala pema. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitamani kuwepo hapa, lakini kwa bahati mbaya limetokea jambo ambalo limemfanya yeye kushindwa kuwepo hapa katika jambo letu. Na kwa hivyo, kwa sababu kwa nia yake njema ameniambia niwafikishie salamu, anawasalimia sana na yeye yuko pamoja nanyi katika sala zote hizi na maombi yote ambayo tumeomba hapa, na yeye anasema Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli mahala pema peponi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kushtukiza sana, ni jambo ambalo limetoa fadhaa kwa sisi sote wa Tanzania. Ni kana kwamba tulikuwa hatufahamu hivi kitu gani kitakuja baada ya hapo. Lakini tunawashukuru viongozi wetu wa dini kupitia madhabahu, kupitia nyumba za dini, wamekuwa ni wafariji wakubwa kwetu sisi kuhakikisha tunapita, wanatufariji, tunapita salama katika kipindi hiki kigumu. Mimi niseme viongozi wetu wa dini, baba paroko, sheikh wa wilaya, viongozi wengine wote tunawashukuruni sana sana. Ndugu zangu, hadhara yetu ya leo tumekutana watu mbalimbali. Tuna viongozi wa kiserikali, tuna watumishi wa umma hapa, tuna wawakilishi wa wananchi kwa maana